La serikali kutumia vijana jinsi inavyohitajika na kubadilisha human capital.
Nadhani ni kweli nakubaliana na Daktari Abraham ya kwamba ni muhimu serikali izingatie yale mahitaji ya vijana na kuhakikisha kwamba human capital tunazidi kupatia kipaumbele. Manake nchi kama Singapore mambo ya human capital wameweka mizizi mzuri sana na imehakikisha kwamba kila mtoto ambaye anazaliwa nchini Singapore anapata ile elimu ya hali ya juu zaidi. Kwa hivyo kuna zile vitu tunaweza angalia vile Singapore wamefanya na tuseme haya ni mazuri, tuyafuatilie. Kama ni uwajibikaji katika kazi, kama ni mambo ya kuhakikisha ya kwamba wafanyikazi wa umma wanafanya kazi ipasavyo, hayo ni mambo mazuri, lakini kuna yale mabaya pia haifai tu tuige. Mfano ni kwamba nchi ya Singapore ina uongozi wa kiimla. Kwa hivyo hayo huwezi taka ulete hapa nchini Kenya. Hata mambo ya birth control huwezi zaa tu ovyo ovyo huko. Kwa hivyo mambo ya per capita income ulikuwa unaongea, hauwezi kuwa na per capita income nzuri kama kuzaa pia tunazaa kiholela holela, unapata kila familia ina watoto wengi yenye sisi kama taifa hatuwezi imudu. Kwa hivyo lazima tuwe na mipango mizuri ya kuhakikisha kwamba tunaweza hakikisha kwamba wale watoto ambao tumezaa wote tunaweza wapeleka shule. Abraham ametueleza hapa ya kwamba mean age ama umri wa Kenya ni miaka 19. Inamaanisha nini? Inamaanisha ile fedha ambayo tunahitaji kusomesha watoto lazima iwe mingi. Manake population ya Kenya iko hiyo katika hiyo umri.
No.
Wanahitaji kusomeshwa, lazima serikali igharamie. Manake labda wazazi hawezi na mapato ya wazazi pia iko chini na uchumi wa Kenya pia haijakuwa ile mzuri yenye inaweza hakikisha kwamba tumezalisha ajira kwa vijana. Kwa hivyo ni muhimu sisi kama nchi tuangazie haya mambo yote, lakini cha muhimu lazima kuwa na nidhamu katika mambo ya kuendesha serikali. Bila hiyo hata tubadilishe sheria kivipi, tuleze strategy gani.
Unapotaja nidhamu unalenga nini hasa?
Discipline kwa public service. Ukiingia katika ofisi za serikali hakuna professionalism.
Hakuna professionalism.
Ndiposa unasikia kwamba tuko na wafanyikazi wenye ghost workers wengi kwa serikali. Na ni budget inapitishwa. Na inapitishwa bunge, sheria inapitishwa, koti inatoa uamuzi, haizingatiwi saa zingine. Sasa hizo ndizo zinafanya nchi kuwa nchi ambayo mtu hawezi taka kusema hii ni nchi naweza weka hata mali yangu kama mweka hazina. Kwa hivyo haya yote yanachangia kuwa na performance mbaya ya economic pillar ama hii mambo ya uchumi. Na ndio kwamba ukiangalia zile nguzo zote nne, ile imefanya mbaya zaidi ni hii ya uchumi.
Hii ya uchumi. Kabla sijarejea kwake Abraham, kuna hili swala la ambalo rais ametaja siku ya leo kuhusiana na corruption na ikasemekana kuna hiyo electronic system.